Turudi Kitui na tuko hapa hivi tukiwa wengi, sijui hata sitaanza kutaja, but you will see these videos kwa channels zao, and you have a doctor anaitwa Baba Bahati. You've seen kazi yake pale kwenye mtandao, amekuwa akitrend sana, so tumehave kumtafuta because tuliona kuna videos zilikuwa zina trend pale, kuna watu ambao walikuwa mana, kuna wengine pale walikuwa wawezi wameiba nyuki, yani mambo ni mengi, so we had to look for him ndo tujue atuelezee hii kazi yake alianza lini, alafu pia labda what pushed him to start this job, because tumeona pia madaktari wengi wa kienyeji, lakini pia ni nini labda inamsaidia ku maintain kwa kazi yake na pia kushughulikia watu. So first of all utatusalimia, then utuelezee kidogo more about you.
Asante sana wageni wangu tena kunitembelea siku ya leo. Hata nimeshituka, sikujua kama mnaweza fika hapa.
Tumekutafuta na huku ni mbali.
Mmemtafuta huku ni mbali, lakini hata nimeshituka. Asante sana kunitembelea siku ya leo tena nyumbani. Ni Daktari Baba Bahati. Ni shida ni mingi sana zinapunguza huko watu mbele nyuma, watu wanalia, mtu anafunga maybe mfuko zake, analia wameiba. Tembea moja kwa moja ufike kwa Daktari Baba Bahati. Kazi yangu ni kusaidia. Ukikuwa na shida usilalamike, tembea moja kwa moja ufike kwa Daktari Baba Bahati. Mimi kazi yangu nafanya kazi mingi sana, nasaidia watu wengi sana, shida mbalimbali. So ukikuwa na shida, sitaki ulie machozi, tembea moja kwa moja hadi kwa Daktari Baba Bahati. Asante sana. I hope mko salama. Naomba Mungu ametembeza kuwaleta hapa, namshukuru sana. Asante.
Daktari, ningeomba utuelezee kidogo juu watu wangependa kujua wewe ni daktari ambao unafanya kazi gani, unatibu nini na nini na nini, na pia hapa tukiangalia kuna different types of sijui hata ni dawa nini, pia utatuelezea kazi yake juu zimejaa sana, ni mingi, mi hata sielewi ni nini.
Ndio. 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 Asante sana. Mimi ni Daktari Baba Bahati, natibu magonjwa mbalimbali na mashida mbalimbali. Shida ya kwanza ile inaumizanga watu sana, watu hata walale usingizi. Unaweza kuwa maybe uko na vitu zako ama mifugo umefuga, kuamkia asubuhi hakuna kitu, wameiba kila kitu. Tembea kwa moja kwa moja kuja kwa Daktari Baba Bahati, nitakusaidia. Tuko na mamama wanalia wa bwana kila wakati, wamenyang'anya bwana. Bwana amekuwa bwana, usilie machozi. Tembea ukuje. Nikapa na dawa yangu ya kufunga huyo bwana. Tutamfunga kabisa. Wewe usiogope. Ati sijama bwana amelia, tuna vile tunaweza mfunga. Hii dawa vile nimeifunga hivi, tutamfunga akae na amani. Hakuna siku tena atakusumbua. Nitakuwa na shida zingine mbalimbali, niko na biashara, biashara yangu itembei. Tembea moja kwa moja ukuja kwa Daktari Baba Bahati, nitakusaidia. Niko na shida zingine, niko na bwana, nguvu ya kiume. Mtu anapanda mlima siku moja, siku nyingine hapandi. Tembea moja kwa moja, nitakupea dawa. Atachemsha kama mtu anachemsha strong tea, atakunywa, hiyo nguvu yake itarudi. Hasa ukikuja kwangu, kitu ya kwanza unipigie simu, kwa sababu unaweza piga simu maybe ama niko busy ama siko, lazima tutaelewana, nikwambie kama niko, alafu utembee moja kwa moja ukuje. And then kitu kingine mimi nasemanga, naambianga wateja wangu, kitu ya kwanza kuwa na subira. Subira ni kitu cha muhimu sana. Uniamini pia mimi nikuamini. Sitaki ukuwe na mbio, ukuwe na haraka, hizo sijui kama tutaelewana. Lazima ukuwe na subira. Kwa sababu kila mtu anaamini Mungu. Tukishaamini Mungu, ukuwe na subira, kila kitu itakuwa salama.
Kumaanisha daktari, ukishafanya hiyo kazi huwa inachukua muda upi, ama kila ugonjwa ina time yake?
Ya, kila ugonjwa iko na time yake. Siwezi kuambia ati mtu ameibwa anaweza chukua wiki, hapana. Na ule amegonjeka maybe tuseme ako na nguvu ya kiume, hiyo lazima unakunywa ile dawa ina wash ile mizizi zinaamuka. Lakini mtu wa wizi, huyo wizi tunaweza chukua hata siku 3 tumeshamshika. Bora tuelewane na bora ukuwe na subira. Ndio.
Na ulianza hii kazi lini, kwa watu ambao wangependa kujua, because na pia utuambie ni nini ilikusukuma ama ilikumotivate ukaamua now let me be a doctor wa kienyeji?
Asante sana kuniuliza swali kama hiyo. Hii kazi nilianza kitambo, nilianza kama niko na miaka 7. And hii kazi ni ya kinyumbani, ni ya familia. Si kusema ati niliokota njiani, hapana. Hii ni kazi ya kinyumbani. Watu tulikuwa wengi, wa vijana wengi, lakini kilichagua mimi. Vile nilikuwa shule, Unakaa kwa klasi mnasoma, unaanguka, vitu vinakuongelesha, hata unaamuka unajiuliza ni nini ilikuwa inaongea. Wale wanakuambia lazima uende ufanyie watu kazi zao. So ndiyo nilianza kuanza kutembea, kutafuta madawa, nikaanza kufanya kazi ya udaktari. Ndio.
Okay, daktari, kuna wengine wako pale Gulf wanakuuliza kama itaweza kuwasaidia ukiwa hapa Kenya wakiwa kule maeneo ya Gulf.
Yeah. Unajua kitu cha muhimu sana, bora uchukue namba. Namba ya simu ni kitu cha muhimu, hata ukikuwa wapi. Bora uniamini. Najua mtu kumfanyia kazi kama ako mbali, saa zingine watu wengine waaminingi, anakuambia nitafanya aje kazi sikujui, pia nao unijui. Mtu anaanza tu kupata wasiwasi, lakini ukiamini mtu kazi yake inafanyika. Bora ukuwe huko uko mbali, nijue majina zako, unitumie na picha yako na mwaka wako wa kuzaliwa, nitakusaidia. Bora ukuwe na subira. Ndio.
Najua watu ukifanya kazi kama hii ama sasa kile ulifanya watu wakakomana kule, watu wanahuwa wanaogopa sana kukaribia.
Ndio. Ndio.
Labda has it affected you in any way kupata hizi vitu ambavyo unafanya? Hii ni kazi yako, mbona unasaidia watu pia, watu wanakuogopa kupatana na wewe.
Watu wanaogopa kwa sababu anaweza fikiria ati mtu vile nilifanya ile maarufu watu wakagwama, anaweza fikiria ati maybe ama mtu anaweza gwama tu akufa. Hapana, hiyo haiwezekani. Mimi kazi yangu vile utaniambia nikufanyie ni vile nitafanya, kwa sababu mtu anaweza kuja kuambia ai, mke wangu namshuku ama mume wangu namshuku, lakini nataka agwame. Mimi nitafanya kazi wagwame, and then wakishagwama utanipigia simu, nitawatoa barudi wakuwe kawaida vile wamekuwa. We mwenyewe sasa kazi itakuwa yako kuwauliza maswali na kufanya shughuli zingine. Mimi kazi nitakuwa nimeshamaliza. Siwezi kusema ati maybe nitawagwamisha wakufwe ama nitamtumia nyuki zimuue. Hapana. Mimi kazi yangu, mtu huyo amefanya kitu amepatikana, niyo nafanya. Mimi kazi yangu si kuua. Mimi ni kazi yangu ni kusaidia mtu ako na shida. Ndio.
Okay, daktari, wewe ni Mkenya ama wewe si Mkenya?
Mimi si Mkenya, mimi natoka kule Uganda. Baba Bahati.
Okay, ukiangalia pale kwa comment section kuna watu wengine wanakuuliza kama tuseme like vile umesema, tuseme mtu alienda Gulf na bwanake akachukuliwa.
Ndio. Ndio.
Kama maybe hawawezi kufa, maybe ukasema maybe unataka bibi yake akuwe hapa personally, ndio maybe kama watakwamana na huyo mwenye aliwachukua, lazima huyo msika mwingine akuwe karibu.
Ndio. Hapana, hata akikuwa mbali lakini bora nijue picha yake. Anitumie picha yake ya huyo mtu anamsumbua. Mimi hivyo vile nitapata picha yake na majina zake, nitatumia nguvu zangu kuwatafuta mahali watakuwa wote. Mimi nitawashika hata wakiwa wapi. Bora nitumie majina zake na picha yake.
Okay, kuna msichana mwingine ako pale Saudi Arabia amenituma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtoto wake anasema ameingia kwa Illuminati kwa sababu alizaliwa wakiwa mapacha na mmoja akakufa.
Ndio. Ndio.
So huyu mmoja mwenye alibaki sahii ako na 18 years, amekuwa akihangaisha mamake sana. Mamake ako kule Saudi Arabia, anamwambia hata kuna time ingine alikuwa anapupua alafu anapea hao watoto wengine mapupu yake, yani anawahangaisha. So amenituma hapa akaniuliza kama unaweza saidia huyo mtoto yani kubadilika ama maybe kupata babake, kwa sababu anasema alipokuwa Kenya alizaa na Mumeru na huyo Mumeru akamtoka, na ilikuwa kitambo sana, na walikuwa mapacha.
Ndio.
Mmoja akadedi wakiwa OC after sasa kuzaliwa, immediately after amezaliwa ndio akabaki huyo mmoja. So huyo mama amelia sana akiwa pale Saudi Arabia kwa sababu huyu mwingine amemwambia anataka babake kabisa kabisa, na aliniambia hana picha ya huyo bwanake. Sijui unaweza msaidia aje.
Huyo anaweza msaidia, bora tupitie kwa picha ya mama mwenyewe na mtoto, tutaangalia. Mimi niko na ile kipawa ya kuangalia, tutaangalia shida zake tuone, tulinganishe nyota yake ya kuzaliwa na huyu mama, lazima tutatafuta huyo baba wa huyo mtoto. And then kama hata kama aliingia Illuminati, hizo majini zote tunavuruta, mtoto atarudi atakuwa sawa. Ya asikuwe wasiwasi, bora nifikie. Ndio.
Haya, daktari, hizi nyuki mbona huwa haziumi?
Ndio.
What do you do? Kwa sababu ukishasukumia mtu, tunaona tu mtu anatembea kama yule tuliona yule wa Mumias.
Ndio.
Ziko kila mahali lakini haziumi. Kwani what do you do? Ama hizi nyuki huwa mnazifanyia nini?
Hizo nyuki si nyuki za kawaida. Hizo ni nyuki za familia, za kufanya kazi. Lakini zinauma.
Kama umekataa. Kwa sababu naweza kutumia nyuki nikwambie ama niseme mwende mumtembeze mtoe Nairobi mumlete Mumias. Kwa kiburi yako utasema siendi, zitakuuma, and then ile mafikirio nitafanya lazima zitakwambia mahali unaenda. So nyuki akikuuma inamaanisha inakudirect mahali unaenda. Lakini ukitembea kwa uzuri, hakuna siku nyuki zinaweza kuuma kwa sababu zimetumwa zikuje zifanye kazi. Ndio.
Kuna wakati ushawahi tibu mtu lakini ikakosa kuwa like kufanikiwa?
Hiyo sijaifanyako hiyo.
Ushawahi?
Mimi nikitibu mtu lazima nafanikiwa, ndeni wanaletanga shukrani. Hata na siku ya leo nimepata hapa shukrani, watu wanakuja hapa wengi wanaleta shukrani. Sio inamaanisha kazi nafanya inaonekana. That's why pia ninyi singa sifanyi kazi ya ukweli, mwezi kunitafuta. Yeah.
Tumekutafuta juu ya vitu tumeona pale, na pia mafans walikuwa wanasema tafuta yule daktari, tunataka kusikia more about him.
Aha. Yes. Aha. Aha. So inamaanisha vitu nafanya ni vya ukweli. That's why mnanitafuta, lazima mjue ni ukweli nafanya ama tu watu tu wanapiga tu midomo, lakini ni ukweli nafanya, kazi inaonekana. Ndio.
Daktari, una familia?
Niko na familia. Niko na familia. Bibi yako, watoto wako. Pia mimi ni mwanaume kwa nyumba yangu, nikikaa nyumbani wanajua baba yako, mke pia naye anaweza jua mume wangu wako.
Nimekuuliza hilo swali kwa sababu kuna watu ambao huwa wanasema natibu na nguvu za kiume nini nini, yeye mwenyewe hana mke.
Ndio. Ndio.
Sasa utasaidia aje mtu ambaye usaidie watu na wewe mwenyewe hauna mke? Like that's why nimekuuliza kama una familia.
Niko na mke. Niko na familia na watoto kwa sababu wale wanasemanga ati mganga ajigangi ama daktari ajitibu.
Yes. Ajitibu.
Hiyo ni la, tunajitibu. Pia sisi tunakuwa na mashida, lazima unajitibu. Kwa sababu huwezi kuambia mtu ati niko na nguvu ya kiume, niko na dawa ya nguvu ya kiume, we mwenyewe una mke. So hiyo make sense. So inamaanisha mtu kumwambia niko na dawa ya nguvu ya kiume inamaanisha pia nao uko na mke. And then huwezi kumwambia tunataka nikufungie mke wako asitoroke, we mwenyewe una mke. Sasa inamaanisha vitu unafanya maybe viko vice versa. So inamaanisha lazima niko na familia, and then pia mimi wananiheshimu kama baba, and then mke wangu ananiheshimu kama mume wangu.
Wanachukulia aje hii kazi yako pia, labda are they okay with what you're doing right now?
Yeah, bako sawa kwa sababu wanajua kazi nafanya. Mimi kitu kinaweza saidia mtu akuwe mzuri ama akuwe atoke kwa umasikini ama atoke kwa mashida. Hiyo kitu huwezi kuogopa kwa sababu ulikuja kusaidia watu. Tuko huko na watu wako na mashida. Mtu anakuambia nimetembea daktari, sijui nyota yangu ilikuwa nini. Nikienda mahali kazi sipati. Nimepata kazi lakini pesa haikai kwa mkono. Sijui niko na mke lakini kunisumbua. Mke alikula pesa zangu, waliniibia pesa zangu. Nyota yangu ilienda. Unajua tunatoka kwa familia ziko na changamoto sana. Unaweza kuwa maybe ulisoma, uko kana kila kitu lakini umetafuta kazi, hata umetembea kiatu imekatika. Tembea hiyo kiatu kikatike kukuja kwangu, nitakusaidia, utapata kazi. Uko na watu wengine amejaribu mtoto maybe kwenda nje, alipata passport, visa ako nayo, lakini kila kitu akienda wanamwambia vitu vyako zijarudi. Tembea moja kwa moja ukuje, kwa sababu tuko na watu wapendezi mazuri. Mmekuwa na watu nyumbani, mnaita washangazi, simanyi wa bajomba, simanyi wa vanko wetu. Hao watu si wazuri, mtu anaweza kupita nyuma akaharibu maneno yako. So utakuja tuangalie, tuone shida yako ni nini. Vile unaenda hospitali, hakuna daktari anaweza kutibu kabla hajafanya scanning. Tutafanya scanning tujue shida inatoka wapi. Kama uko na shida yote, lazima tutaangalia, tutaokota ama ni uchawi, ama ni majini, ama ni nini, kila kitu tutaokota mwili yake kuwe nyeupe, utapanda ndege. Ndio.
Okay, daktari, kuna swali lingine ningependa kukuuliza.
Ndio.
Hii kazi yako unalipisha the same kwa sababu unatibu vitu tofauti tofauti.
Ndio.
Unalipisha the same ama inakuwa aje? Alafu payment ni before ama ni after kuona matokeo?
Sasa kulipisha inalingana na shida uko nayo. And then mimi ukikuja kwangu tutaangalia kitu, nitakwambia tafuta zile pesa za kununua vifaa, tufanye kazi yako. Kazi yake ikimaliza, okay, kuwa kama umepata uko sawa, we mwenyewe utanitafutia zawadi uniletee hapa kabla sijakupigia simu. Kwa sababu vifaa niko nazo, lakini uko na vitu zingine vinahitajika, maybe sadaka, maybe tunahitaji kuku, tunahitaji kondo.
So vifaa hauna daktari, ni mgonjwa ananunua.
Mimi hapa sina kondo. Lazima utachukua kwa mfuko yako, enda ununue kuku, ulete kondo ama ulete mbuzi, tufanyie vitu zako tumalize.
We mwenyewe utajua huyo daktari ndiye alinisaidia.
Okay,
Nitaamuka nikuje nilete shukrani. Ndio.
daktari, na hizo kuku ama kondoo tukileta hapa tunakula na wewe ama zinakuwa aje?
Hizo nini? Ndio. Hizo tukulingi, tunataka damu. Tukimaliza kupata damu ya hizo vitu, hizo tunatupa, tuwezi kukula. Ndio. Kama uko na unataka kwenda ukula, ndio.
Daktari, niko na swali. Kuna wenye huo wakienda kwa daktari mtu anapewa dawa, hizi dawa naona hapa. So kuna wenye wanasemanga ukimpea hii dawa itaenda kumharibikia, anaweza kuwa mwenda wazimu ya we, yani yako inaweza haribikia mtu.
Yangu haiwezi kuharibikia mtu kwa sababu nimekuambia mimi ni daktari wa kutibu, si kuharibu. Kazi yangu ni kutibu. Sina maanisha dawa nitakupea, najua itaenda kufanya kazi gani.
Na mtu asipofuata vile umemwambia.
Masharti ya.
Lazima atanipigia simu aniambie, daktari, hii iko hivi na hivi na hivi, nifanye aje? Hakuna vile anaweza fanya kitu kabla hajajua. Lazima naandika hiyo dawa, namfungia hiyo dawa vile nimefunga hii dawa ya karatasi hivi. Lazima nitamuandikia. Kama ni kuoga siku 3, nitakuandikia oga siku ngapi. Kama ni kukunywa siku 5, lazima ataandika siku 5. So ukirudi hiyo dawa ukiangalia, hii iko siku 5, ile ni siku 3, ile ni kuoga, ile ni ya ukunywa, ile ni ya kuweka kwa maziwa, lazima utajua. Hakuna vile unaweza changanya. Ndio.
Tukimaliza, ni challenges gani umepitia kwenye hii kazi?
Ndio. Challenges ni mingi. But nani wagonjwa saa zingine mtu anaweza mtibu, asikie vizuri, akienda arudi kwa sababu ameshafanikiwa. Mwingine unamtibu anakuambia daktari, haki nisaidie. Mimi nikifanikiwa nitakulipa pesa zako. Akienda ukimpigia simu hata anaweza kuweka blacklist. Wengine ukimpigia na kuambia we mimi sikujui, ukiniletea kimbelembele nitakufunga. Lakini mimi namwambianga kitu moja. Hizo mguu zilikutembeza zikakuleta hapa kwangu, lazima utarudi. Kwa sababu ni mimi nimefanya ukakuwa vile umekuwa unataka. So niko na right ya kuharibu kila kitu. Lakini we ukijua kama umefanikiwa, then tuko na vitu tulisema ukuje tumalizie, lazima kuja tufanye vile tunaweza fanya. Nambari ya simu ya kwanza ni 0794 93 16 50. Ni hiyo nambari ya kwanza. Nambari ya pili ni 0741 28, unasikia hiyo 28 52, unasikia 75. Hii ya chini hiyo iko kwa WhatsApp. Ukikuwa kama unataka kunitafuta WhatsApp ni ya 75. Tembea moja kwa moja ni Daktari Baba Bahati, ni hizo namba niko nazo. Hii ya chini ya WhatsApp, ile ya juu ya mkononi.
Unapatikana wapi? Okay, hiyo ni namba kwa mtandao, ama mtu akikupigia ndio utamwambia?
Mtu akinipigia ndio nitamwambia mali niko.
Okay.
Kwa sababu niko na branches mingi. Unaweza nipigia kama niko mbali. So ukinipigia nitajua pia nao uko upande gani, alafu nikuja nikwambie kuja mahali fulani, niko mahali fulani. Ndio.
Ni lazima mtu aje mahali huko ama pia wewe unaweza enda mahali yako?
Uko na watu wengine anaweza kuwa maybe ako na mgonjwa kwa nyumba hawezi kutembea. Mimi ukinitumia fare nitakuja, nitakusaidia because uko na mgonjwa maybe alifura miguu, hawezi kutembea, and then anataka akuje. Utaniambia daktari, niko na mgonjwa kwa nyumba, unaweza kuja? Nitatembea moja kwa moja hadi mahali yako, bora fare ipatikane, nitakuja nitamsaidia. Ndio.
Una swali ya mwisho tumalize?
Okay, daktari, tukimalizia, wale wenye wako Gulf, kama maybe wao ndio wanataka kusaidiwa, umesema waku text kwa WhatsApp.
Ndio.
Hebu tunaomba urudie hiyo namba tena tafadhali.
Nambari ya simu ni 07 41 28 52 75.
Na daktari, kweli mtu akipotea unaweza mtafuta?
Yeah, mtu akipotea anaweza mtafuta, bora tujue majina zake. Tena wakikuwako na hiyo picha huyo mtu, tunapitia kwa hiyo picha kutafuta alipotelea wapi. Lazima tutaangalia, tutamulika kila kitu tuone shida yake kwa nini. Kama alikufa tutajua. Hata kama alipotea, unajua tuko na watu wengine. Wasichana wanapoteanga. Nyinyi wasichana mnapotea.
Wanaolewa.
Tupoteangi, tunaolewa tu.
Wanaoleka. Anaweza potea hivyo lakini nyumbani hajasema ata ameenda kuoleka. Sasa mzazi akaanza kulalamika. Mtoto wangu alienda. Ele nitakutafuta hata ukikuwa wapi, nitajua kama uko kwa bwana, tutaambia mama usisumbukane. Mtoto wako ako kwa ndoa.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa daktari, tunashukuru sana kwa muda wako na Sisi tumekutafuta, yani guys, hata mjui ni wapi tuko, tuko mbali.
Ndio.
But in case unataka kusaidika na daktari, just call that number, hizo namba zenye amesema pale, and I think that is it for now. Sio daktari, ama kuna kitu ambacho labda unataka kusema?
Yeah. Kitu naweza sema, asante sana kunitembelea tena siku ya leo. Naomba wasikilizaji wangu wote wanasikiliza. Nambari ya simu, mshike namba ya simu kwa sababu watapeli ni wengi. Mtu atatumia video yangu lakini angalia namba. Videos ni mingi, mtu ataweka tu namba yake, lakini ataangalia sura yangu, wewe ufikirie ni mimi. Nambari ya simu ni 0794 93 1650, hiyo ya mkononi. Ya WhatsApp ni 07 41 28 52 75. Ni hizo namba za simu. Mtu akikuwa na shida piga kwa hizo namba za simu. Hata nikiangalia ziko hapo juu. Mtu angalia sura ya daktari, angalia na hizo namba za simu. Ni hiyo kitu cha maana. Namba ya simu ndiyo itakutembeza kunifikisha kwangu. Asante sana, nimeshukuru sana. Mungu amewatembeza kuwaleta, awarudishe vizuri. Asante sana.
Swali ya mwisho.
Ndio.
Kuna what does this symbolize? Nimeona kuna hii ya kichwa na kuna hii ya shingo.
Hii iko kama necklace yangu na hii pia nayo iko necklace yangu ya kichwa. Hizo vitu nilipewa na wababu wangu. Mimi nakuanga na wababu wale walinifunza hii kazi. Walisema lazima nikitibu nikuwa na hizi necklace.
Lazima uwe nazo. Okay. Alright.
Asante sana.
Thank you so much guys. See you next time. Kuna watu ambao wakitaka uende place wako utaenda, bora watume fare.
Ndio. Ndio.
Haujawahi kula fare ya mgonjwa?
Sijai kula fare ya mgonjwa kwa sababu mtu akituma fare anamaanisha ako na shida, nataka niende nimsaidie.
Na ikihappen ukule?
Haiwezi ku happen, lakini ina happen kwa watu wengine.
Kina nani?
Wasichana mnakulanga fare.
Juu kuna watu wanaweza kuwa na wasiwasi waseme
Hapana. Wasichana mnakula fare, lakini mimi ule akikuja kwangu akiniambia msichana wake amekula fare, Mungu mmoja utatembea na miguu kutoka huko ufike mahali yako na hiyo fare.
Yenye nilikula. Mimi nimekula fare mingi, sasa nafanya aje?
Wacha bwana aka nipigie simu ati umekula fare yake. Nitakutafuta.
Kai hapana.
Nitakutafuta, lazima urudishe fare wenyewe. And then nani ile kichapo nitakupea kutembea na miguu. Hata kama umekula fare jamaa kuna Nakuru, utatembea miguu.
Hata kama ni Amerika.
Utatembea na miguu kutoka hapa hadi Nakuru. Uende.
Ama utawekwa kama hii mayai. Unaona vile iko?
Ama nitamuweka kwa chupa. By the way nilikuwa nimesahau. Tuko na wanaume wanapenda sana kulandalanda. We mama uko huko, kuja nikuwekee mtu kwa chupa. Kama vile niliweka hii mayai. Atakaa huko kwa hiyo chupa.
Hivyo hivyo.
Unakuja tu unamwangalia hapo nitakuweka huko kwa hii chupa. Au kikuwa hata kama wewe mwanamke.
Nini yako imechomeka ama?
Utakuja tu nitakuweka kwa hii chupa, kila kitu itakuwa sawa. Ndio.
Haya, sawa sawa daktari.
Asante sana. Nimeshukuru sana.
Daktari, maybe tungetaka kujua hiyo mayai uliingiza aje hapo na tunaona chupa ni kidogo.
Hii mayai, hii ni teknolojia yangu.
Ati wanasema umetoboa huku nyuma.
Niliingiza.
Haijatobolewa guys.
Imagine haijatobolewa.
Hakuna mahali imetobolewa.
Like aje ona.
Haijatobolewa.
Mayai niliingiza.
Hakuna mahali imetobolewa.
Hivi ndio atawatumia nyuki hiyo design.
Hata ndio hiyo nitafanya tena ukutumia nyuki ama ukufunga. Wewe ukikuwa unarandaranda kwa wanaume wa wenyewe, nitakufunga, kufungia kwa chupa.
Hapa mimi nimeogopa. Sawa guys. Utatuingiza kwa chupa.
Asante sana kunitembelea siku ya leo tena. Naomba Mungu awasaidie mfike salama. Asante sana.
Daktari, mimi nimeanza kuogopa. Yaani unaweka mtu kwa chupa.